Wetu kipenzi Mama Fatuma Achani, twakupenda sana mama, mama wetu wa nguvu, mchapa kazi, zile kejeli kwamba mwanamke hawezi, kumbe ilikuwa uongo. Wananchi Kwale tunayo furaha kwa kweli, tumepata kiongozi thabiti.
Siku hii ya leo tumepanda miti 1,300 na bado tunaendelea kupanda. Kama kaunti tumeendelea kupanda miti kwa sasa hivi kutokea zoezi la kupanda miti lianze, sasa tumepanda zaidi ya miti 600,000.
Kuna sheria nyingi ambazo zinashughulikia mambo ya uchafuzi wa mazingira, kuharibu mazingira.
Ni siku maalum ya kupanda miti, mbali na kupanda miti pia ya kulinda mazingira.
Ukikata miti, ukimwaga sumu katika maji yetu, ni hatia.
Tunaona vile ambavyo climate change imeharibu mazingira yetu. Kwa hivyo tutumie opportunity hii ya kulinda mazingira.
Nchini kwetu sasa, hali zimebadilika. Mafuriko, mafuriko, mafuriko. Mambo haya tulikuwa hatuyaoni hapo zamani, lakini sasa yamekithiri.
Na pengine vile ambavyo imesemekana kesi ni kidogo, siku hii ya leo pia judiciary itachukua opportunity ya kuelimisha wananchi jinsi ya kulinda mazingira na ni vipi ambavyo pia wanaweza kuleta kesi za uharibifu wa mazingira pale kotini na ziweze kupata suluhu ndani ya koti.
Munaona katika runinga, mitandao, watu wanapata shida. Na ni ndio matukio ya kuharibu mazingira, kukata miti, kuharibu vyanzo vya maji, kujenga karibu na mito, kuziba njia za maji. Wenyewe wamerudi wanataka njia yao, ndio mnaona hizi tabu. Tukaona kwa hivyo sisi kama koti pia tuwe mstari wa mbele kuhamasisha wananchi.
Na niendelee kuwahimiza Wakwale, wakati ni huu, mvua ndio hizi, tuendelee kupanda miti.